Moja ya ishara ya kwamba uko chini ya kifungo cha adui ni ile hali ya kujiona umebeba mzigo mzito ambao huwezi kuutua. Amen. Kuna watu amelala vizuri, amewahi kulala, lakini akiamka asubuhi amechoka, mwili unamuuma. Hiyo ni ishara ya kwamba rohoni kuna sehemu unatumikishwa. Haleluya. Kuna sehemu unafanya nini? Unatumikishwa. Kuna Misri somewhere imekukamata mateka. Lakini wengine wanalala vizuri, wanaamka vizuri, lakini ndani ya mioyo yao kuna hali fulani ya mzigo mzito. Haleluya. Hiyo ni ishara nyingine ya kwamba umekamatwa vile vile nini? Mateka. Wako watu ambao akili zao zinajaribu kuchakata mambo kupata utatuzi wa issues, lakini hawapati nini? Utatuzi. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni ishara nyingine ya kwamba umekamatwa nini? Mateka. Na wengine wanaenda mbali zaidi kwa sababu wanaita ni msongo wa mawazo. Maana yake mawazo yamerundikana katika ubongo wako na yamekuwa mengi, yakatengeneza kitu kinachoitwa msongo ama mrundikano pasipo kupata utatuzi. Amen. Wengine wanaishia kwenye addiction mbalimbali, ulevi wa mambo mbalimbali. Wengine wanaamua kuwa walevi wa pombe, wengine wanaamua kuwa walevi wa wanawake, wengine wanaamua kuwa walevi wa kuangalia tamthilia. Kwa nini? Kwa sababu akili imejaribu kuchakata issues fulani fulani, imekosa nini? Majibu. Lakini hivi viwango vyote vitatu vinamaanisha ya kwamba kuna hali fulani ya utumwa inayoendelea maishani mwako. Lakini huu mwezi wa tatu mwaka 2024 ni wasaa wa maachilio. Wako watu ambao wanaenda kuachiliwa hakika ndani ya mwezi huu. Mambo ambayo yalikuwa ni mzigo yanaenda kuwa mbali nao. Amen. Na ni Bwana mwenyewe aliyeahidi kusababisha uhalisia wa maachilio. Hii ni sawasawa na kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 6 mstari ule wa 6. Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Misri, ya Wamisri. Nami nitawatoa na utumwa, nitawaokoa na utumwa, nami nitawakomboa na mkono ulionyoshwa na hukumu kubwa. Nami nitawatwaeni kuwa watu wangu. Mstari wa 7, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu niwatoae mtoke chini ya mizigo ya Wamisri. Bwana anasema wasaa umefika mimi kuwatoa chini ya vifungo vya utumwa. Anasema nitawatoa chini ya mizigo ya Wamisri. Yawezekana wewe hauna mizigo ya Wamisri, lakini una mizigo ya familia. Amen. Familia imekuwa mzigo. Yawezekana ni kwa sababu ya roho za mizimu ya kwenu, roho za watu waliokufa, mabibi na mababu, zimekuwa mzigo mzito. Huu ndio wakati wa kuwekwa huru. Nasema huu ndio wakati wa kuwekwa. Chanzo kikubwa cha watu wengi ambao waliishia kujinyonga ama kujiua yalikuwa ni matokeo sio ya mizigo ya magunia ya maharage, yalikuwa ni matokeo ya mizigo waliokuwa wamebebeshwa kwenye nini? Kwenye akili zao ama kwenye mioyo yao. Mtu anasema anashindwa tena nini Sijui nini cha kufanya, bora nitwae maisha yangu. Wako watu walijiua wakiwa wana fedha, yaani fedha haikuwa tatizo. Tulisikia kama yapata miaka miwili nyuma, baada ya Russia kuivamia Ukraine, mabilionea wengi wa Russia, Urusi, walijiua. Kwa nini? Kwa sababu ile hali ya vita iliibua hali fulani hivi ya mizigo, eza kwenye moyo ama kwenye akili. Alafu yuko mtu ambaye ni kuli, mbeba mizigo kila siku, anafurahia maisha yake, ana mpango wa kujiua. Amen. Kwa hiyo lazima uelewe kuna mizigo ya rohoni. Sema mizigo ya rohoni. That is what we are talking about. Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri. Sema katika jina la Yesu, kila aina ya mizigo iliyonikamata mateka, ninatamka ndani ya mwezi huu lazima iniachie. Nami ninatamka uhuru wangu, ninatamka uhuru wa nafsi yangu, ninatamka uhuru wa roho yangu, ninatamka uhuru wa akili yangu katika jina la Yesu. Yeye aliyesema, njooni kwangu nyote wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Kwa hiyo hata Yesu Kristo mwana wa Mungu naye akaingia kwenye jukumu la kuwapa pumziko wanadamu, kwa sababu Baba yake wa mbinguni ni specialist wa kuwatua wanadamu mizigo. Na Yesu alisema, kazi ambazo Baba yangu anazifanya na mimi nitazifanya. Pigie Bwana Yesu makofi.